Zaburi 91 asema hivi, akae chini ya kivuli chake Mwenyezi Mungu na kukaa chini ya ulinzi wake Mwenyezi Mungu. Mungu muokoa, Mungu murida katika yale maradhi, yaani hata jiwe lenyewe heza likamkoa. Ndugu zangu, dada zangu, nataka niwaambie hivi, ni vizuri umtumainie Bwana, ni vizuri kukaa kama venye Mungu anavyotaka, ni vizuri kukaa katika njia zake Mwenyezi Mungu, ni vizuri kukaa katika kivuli chake Mwenyezi Mungu, maana katika kivuli chake Mwenyezi Mungu kuna nuru, kuna mwanga. Maisha yako yatabadilika ukikaa chini chake kivuli chake Mwenyezi Mungu. Katika chini ya ulinzi wake Mungu kunayo nguvu na uwezo. Mawimbi na mafuriko hayana uwezo ndani ya maisha yako. Mawimbi na mafuriko hayana nguvu ndani ya maisha yako. Nataka nikutabirie siku ya leo, nikwambie maisha yako utakapokaa kama venye Mungu anavyotaka, utakapoyaacha ya dunia, ninajua kuna jambo Mungu anaja kutenda ndani ya maisha yako, because there is God in heaven and I understand and I know that there is God who can fulfill your dreams. Oh my goodness. Yaani kunaye Mungu anayeweza kutimiza ndoto zako. Believe in the Lord, because the scripture says that shake my kingdom first and everything you need shall follow you. My dear friend, ni vizuri tafuta uso wake Bwana, tafuta uso wake Bwana, leo mengine yote utakayo yatakufuata. Mimi najua na uhakika ya Kenya nakuambia. Kwa hivyo mtumainie Bwana, tafuta uso wake Bwana, mtumainie Bwana, maana kunaye Mungu juu mbinguni atendaye miujiza, atendaye mambo makuu. Believe in the Lord. Madugu zangu, madada zangu, naambia haya kwa sababu mimi ni mshahidi wa kweli ya kwamba Mungu anatenda. Maana venye niko siku ya leo sivyo nilikuwa wakati sikuwa nimemwamini Yesu Kristo, wakati sikuwa namfuata Mwenyezi Mungu. Lakini wakati nilibadilishwa, nimeona kweli kuna mkono iliyo na nguvu wake wa kulia unasababisha mishale watakao kurushia, wakipanga yao, Mungu anakuja kusababisha, maana kunayo nguvu. Believe in the Lord. Na sikuficha, sitaacha kuishi kukuambia hivi. Ate amini Mungu, mfuate Mungu. Don't listen to gossipers, because gossipers will always destroy your heart. Gossipers wataishi tu kusumbua na kuharibu chochote kizuri kilichoko ndani yako. Usiwasikilize hao wanaokusema sema, wanaosema fulani anakaa, fulani anafanya, achana na wao. Chochote kenye unachofanya kama akimuudhi Mwenyezi Mungu, binadamu achana naye, maana kinywa tu chake, alipo kinywa lazima aongee. Kwa hivyo watabadilisha maisha yako. Watasema sema, wakuite wewe sijui nani, wewe unafanya, lakini usiwasikilize ndugu yangu, dada yangu, usiwategee sikio lako. Mfuate Mwenyezi Mungu aliyekuita. Focus na kwenye unaenda, achana kwenye umetoka, maana kwenye ulitoka, achana huko ulitoka. Waza na uwazue kwenye unaenda, maana future is better than where you are coming from. I really tell you that. Ni mzuri. Kwa hivyo tumainia Bwana ndani yako, koja hili tunda limee, ya kwamba Yesu Kristo, huu mmea unaitwa Yesu Kristo, koja ukamea ndani yako. Chochote kile kitokacho ndani yako kiwe cha kumtukuza Bwana. Asante Bwana. Everything happen in your life, just praise and worship the name of the Lord, because I know everything happened with purpose, everything happened with a reason. So acha kusida ukidanganywa na mtu, sijui kiatu ikapotea, sijui nini, sijui mambo ikafanyika. Mimi sipingi mtu, sipingi yeyote yenye anayosema, lakini tufunguke macho, maana wakati huu lazima tufunguke macho. Kumepambazuka ndugu zangu, dada zangu, kumepambazuka, tuangalie mbele, maana anaye Mungu hakuna siku moja atapotoshwa na watu. Thank you my friends, thank you my viewers. God bless you and always God protect you guys. Asante.